Dudumizi. Dudumizi.
Yeah, karibu tena tuendelee mfuasi wa Simulizi Club kwenye dude ili hapa Dudumizi. Dudumizi hapa ni action kutoka kwa Bahati Mwamba, eh? Bahati Mwamba huyu bwana mzee wa vita vita. Na leo hapa tuna Dudumizi, ni sauti ya Simba asiyefugwa, mtoto wa Beka, msimulizi wako nikukaribishe kwa upendo mkubwa, tuendelee tulipoishia ambapo hii ni sehemu ya 16 Dudumizi. Nikumbusha sasa kwa wewe ambaye kama bado hujasubscribe na hujabonyeza alama ya kengele hapo, fanya hivyo sasa, subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili usipitwe na simulizi mbalimbali ambazo zinakuwa zinapostiwa hapa kila siku. Simulizi Club bwana, hakuna kama Simulizi Club wewe. Lakini pia kupitia mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram, hakikisha kwamba umetufollow kule Simulizi Club, kwenye Facebook, Instagram, Simulizi Club. Follow hapo na ualike na wenzako bwana, ili uondo huu bwana tuupate wote, au sio? Basi mimi naitwa mtoto wa Beka, nikukaribisha tuendelee kwenye Dudumizi, haina kupoa, haina kudevela, moja kwa moja sauti ya Simba sefugwa ikiunguruma kutoka kwenye milima Uluguru. Hii ni Morogoro Kisanzala. Basi twenzetu mwanangu. Basi sehemu ya 15 tuliishia pale ambapo Daudi akiwa ameshachapwa risasi mbili baada ya kuvamiwa nyumbani kwake, ambapo wakati huo naye alikuwa anajiandaa kuondoka. Ni yepi ambayo yamemsibu utapata kujua mbele ya safari. Mimi nakwambia tuwe nipe sikio ili upate kujua. Sasa wakati ambapo Daudi alikuwa yuko chini baada ya kulambwa risasi ya paja na Gwaza akiwa anaendelea kumuuliza maswali apate kujua nini maana ya huo uamsho, anamaanisha nini, lakini pia wapate kujua alikuwa na nani ambaye alikuwepo humo ndani na kumwambia alikuwa yani ndani humo alionekana haikuwa peke yake, kuna mtu aliondoka muda sio mrefu, ni nani? Lakini Daudi hakuwa tayari kuonesha ushirikiano, kumtaja chochote, zaidi alikuwa yuko tayari atakufa. Sasa wakati ambapo akiwa ameshamlamba risasi ya pili, kuna mtu alikuwa anasikika anatembea kwa kujiamini sana kwenye nyumba ya Daudi, na alipoangalia kwa chini, yani huyo mtu alisikika sauti ambayo Daudi hakumuelewa huyo mtu ni nani. Sasa tuendelee tujue kwamba je, ni nani huyo mtu aliyoingia hapo ndani? Hii ni sehemu ya 16. Basi bwana, wakati ambapo Daudi akiendelea kufurukuta pale chini pale, akiwa anaendelea kuugua na maumivu makali ya risasi zile mbili, ndipo ile sauti ya yule mtu aliyokuwa anatembea ikasikika akisema muue. Huyo mtu alisema huku anakohoa, yani anakohoa hapo akasema muue, akaendelea kukohoa. Sasa Daudi akajaribu kutupa macho kuangalia kwa chini pale, akawa ameona viatu vya watu wawili. Viatu vingine vilikuwa vya kawaida tu, lakini vingine ilikuwa ni mabuti ya jeshi. Japo hakupata kumuona vizuri huyo mtu, lakini alipata kushuhudia miguu kwa chini kwa mbali kwamba miguu ile ilikuwa inaonekana kabisa ni viatu vya jeshi, jeshi aidha la magereza ama jeshi la wananchi wasekua. Sasa hakumjua huyo mtu ni nani, kwa sababu hakuweza kumuona sura. Wakati huo ambapo Gwaza naye akiwa anasikiliza, anamsikiliza huyo mtu alikuwa anaamrisha kwamba Daudi auawe, Huku yule mtu mwingine aliyekuwa pale mlangoni amesimama kama sanamu akiangalia kinachoendelea mule ndani, wala hatikisiki, akimtazama kwamba Daudi pale chini, lakini pia akimtazama Gwaza ambaye alikuwa anaendelea kumhoji Daudi. Wakati huo Gwaza naye akiwa ametulia na bastola yake, sasa akiwa yuko tayari sasa kutii mara moja kauli ya ule mtu aliyomwambia kwamba amuue. Lakini sasa Daudi alikuwa mjanja, lakini pia alikuwa yuko mwepesi sana. Hakutaka kufa kizembe bwana. Ndio mara ghafla jamaa alipokuwa anamwambia kwamba Gwaza bwana, tunapoteza muda, we muue. Wakati huo akiongea anakohoa, kila akiongea anakohoa, na hiyo ilikuwa ni tabia yake kukohoa kabla na baada ya kuongea. Sasa Gwaza wakati ameweka shabaha akiwa ameushusha kidogo mkono, kwa maana Daudi alikuwa yuko chini, akiwa ameweka shabaha ili kummaliza, lakini haikuwa alivyotaka. Ghafla alishangaa silaha yake ikipanguswa kwa mkono imara wa Daudi, kisha ukafuatiwa mtama safi uliomuondoa kwenye muhimili na kumbwaga chini kama mzigo. Boom. Na hata kabla hata hajatulia vizuri pale chini, hajadondoka vizuri, akadakwa na mikono imara ya Daudi ambaye vitendo vyote alivifanya katika sekunde mbili tu. Gwaza akatandikwa.
Roba ile kabali, unaambiwa ile kabali safi, kabali ya kibabe, kabali ya mtu ambaye alikuwa anajaribu kutetea uhai wake. Unajua kabali ya nguvu sana. Wakati wa Gwaza alijaribu kufurukuta, wakati kabali amekabwa kitaalamu, ndipo yule jamaa ambaye alikuwa amesimama mlangoni pale kama mlinzi akabidi achie risasi mbili na zote zikampata Daudi kichwani. Na hapo kawa mwisho wa Daudi. Yani Gwaza akanyanyuka kama vile teja aliyezidiwa kwa miadarati, akawa anakohoa pale, yani sio poa. Ile kabali ambayo alikuwa amepigwa na Daudi ilikuwa sio kabali ya kitoto, kabali kweli kweli. Basi angalau alishukuru kwa kupata nafasi ya kupumua. Na yule jamaa aliyokuwa pale mlangoni akamwambia wakati mwingine kuwa makini. Na yule mtu alikuwa anakohoa koa tena akawa anaingia sasa. Alipoingia akasema neno moja, akamwambia watu watalala kwa amani. Alikuwa mjanja sana huyu. Kila alichokuwa nakifanya alikifanya kwa ujanja. Alisema huku akimalizia kwa kikohozi kikavu kisichokuwa na ladha ya ugonjwa. Yule nini naye akamwambia kielele kimemponza, kutakiwa kujua lolote ndani ya ile ofisi. Jamaa alisema huku akiinama kuiokota ngamizi pakato iliyokuwa imesambaa chini. Ilikuwa ni mali ya Daudi Mbeki. Bwana Daudi Mbeki. Sasa akawa anaendelea kutoa maelekezo yule bwana aliyokuwa akiongea kidogo anakohoa, akasema kwamba inatakiwa apatikane aliyekuwa akiwasiliana kwa barua pepe. Jamaa alisema huku akipiga hatua kutoka nje ya chumba. Ngamizi pakato mkononi mwake akawa ameishika. Yule bwana alikuwa ndani ya sare za jeshi la wananchi wa Sekua, lakini haikufahamika alikuwa na cheo gani kwa kuwa juu ya vazi lake alivaa koti zito la baridi. Gwaza kabla ya kutoka aliinama chini na kuokota kitu alichokiona kikidondoka kwenye lile begi la Daudi. Wakati alipoliinua na kuliachia lianguke chini, wakati ule ambapo kabla hajamtandika risasi Daudi alipolishika begi na kuliangusha chini, kulikuwa na kitu kilidondoka. Sasa wote watatu walitoka ndani ya nyumba na kuuacha mwili wa Daudi Mbeki ukiwa hauna uhai. Hawakupita getini, waliruka ukuta na kuifuata gari yao iliyokuwa umbali mfupi walipokuwa wameipaki hapo. Walikuwa na kazi nyingine ya kufanya usiku huo. Mtu wa nne ambaye aliagizwa kumfuatilia mtu aliyehisi atakuwa katoroka alishawapa taarifa za maendeleo ya kumnasa huyo mtu, ya kunusa harufu za nyayo za huyo mtu aliyekimbia muda mfupi kabla ya wao hawajavamia. Ni nani hawa watu? Na Daudi ni nini ambacho alichokifanya? Yaani hapa kuna siri ambayo inaendelea katikati hapa. Kuna mkanganyiko. Nakumbuka hii ni miaka mitatu ya Samson Kidude akiwa kama rais, mambo ni moto kweli kweli. Sasa upande mwingine huko alipofika umbali wa mita 70 nyuma yake alisikia mlio wa risasi. Alisimama ghafla huku akifumba macho yake kwa uchungu, moyo wake ukiungua kwa maumivu. Alijua kukuwa na usalama alikotoka. Alihisi mambo mawili yatakuwa yametokea, aidha mojawapo, pengine Daudi alikuwa ameamua kujiua ili kulinda alichotokewa kulinda, au basi alikuwa amevamiwa na kushambuliwa na wavamizi. Alikuwa anawaza ni yule msichana alikuwa ameondoka muda mfupi ambapo kabla wale jamaa hawajavamia. Lakini sasa mungurumo wa radi ndio uliokuwa umemshtua na matone ya mvua nayo yalianza kuadhibu mwili wake. Akakumbuka kuvuta kofia ya sweta alilokuwa amevaa kufunika kichwa chake, akaweka mkoba wake ndani ya sweta kwa kuficha mbele ya tumbo lake. Hakutaka uroweshwe na mvua kubwa iliyokuwa imeanza kumwagika kwa wingi. Ndani ya muda mfupi tayari alikuwa ameanza kuloana. Miguu yake alihisi inakuwa mizito kila alipojaribu kuinua. Alitamani kurudi alikotoka, si kwa sababu ya mvua, la hasha, ila kwa sababu ya kujua mtu aliyemwacha nini kimemkuta. Je, hiyo risasi aliyosikia yeye ndio ameua au yeye ndio ameuawa? Alitamani kumuona akiwa hai, lakini alitamani pia kuziona juhudi zake. Akabaki tu kusema, Mwenyezi Mungu tujalie hili nalo lipite, aliwaza huku akigeuka nyuma. Wakati huo huo mwangaza wa radi nao ulikuwa ukiambatana na mungurumo. Naam. Kuna kitu aliona kikipita wakati mwanga ulipoangaza kuna kitu aliona kikipita. Aliona vyema kiumbe mwenye miguu miwili akiwa hatua 20 karibu yake. Alikuwa akitembea, lakini hakujua alitembea kumfuata au kuwahi kujikinga na mvua iliyokuwa ikizidi kuongezeka. Lakini hakuwahi kuwa na imani na kivuli chake. Sembuse kivuli cha mtu mwingine katikati ya mvua kubwa.
Zile nguvu zilizokuwa zimekosekana zikarejea. Akainua miguu yake na kuanza kukimbia kwenye njia nyembamba iliyokuwa ikikatiza kwenye mashamba ya minazi, mkono wake mmoja ukiwa umeushika vyema ule mkoba, akiwa ameupakatia mbele ya tumbo lake, ameziba kwa lile sweta alilovaa. Akaendelea mkono mwingine akiuachia uhuru ili kumsaidia kuweka sawa mwendo wake. Sasa yule akawa anasema kwamba ananikimbiza, alisema peke yake baada ya kuhisi kulikuwa na vishindo vya mtu nyuma yake. Yani yule jamaa ambaye alikuwa mtu aliyomuona baada ya radi ile kupiga, akasikia na vishindo vikimfuata. Ni nani huyo anamkimbiza na kwa nini anamkimbiza? Hakutaka kujua zaidi ya kuendelea tu kukimbia. Aliongeza mwendo bila kugeuka nyuma. Hakutaka kufanya hivyo kwa sababu aliamini akiwa anamuona au kumsikia karibu yake, wasiwasi ungeshinda kudra na kumfanya aishie mikononi mwa mtu huyo. Kwa hiyo aliendelea kuongeza spidi, kasi ya kukimbia, na kujua ana dhamira gani usiku huo tena katikati ya mashamba makubwa ya minazi. Alikimbia umbali wa kilomita 3. Hatua chache mbele yake kulionekana mwanga wa taa za umeme, taa ambazo zilifungwa kwenye nyumba za watu, lakini hakuzitegemea kwa sababu alijua nyumba za mtaa aliokuwa akitembea zilikuwa zimezungushiwa kuta ndefu na imara, walinzi wakiwa getini na silaha. Hata kama angeligonga geti bado asingelipata msaada aliohitaji, angeliishia kufukuzwa au kuitiwa mwizi na walinzi ambao hakuona kama jambo hilo lina msaada wowote kwake. Akaamua kuongeza mwendo tu ili awahi kwenda mbali zaidi ya mwanga wa taa. Lengo lake lilitimia. Alifanikiwa kupata uchochoro ambao kulikuwa na nyumba ikiendelea na ujenzi. Akasimama na kutazama alikotoka. Aliona alichokuwa anataka kuona. Mtu mmoja mrefu aliyokuwa kwenye vazi la suti nyeusi alikuwa akikimbia katikati ya mvua kubwa bila kujali umaridadi wa vazi lake. Mkononi alishika kitu ambacho hakikuwa kigeni machoni mwake. Bastola. Mungu wangu, alisema moyoni huku akiharakisha kuchepuka na kuingia kwenye jengo ambalo ujenzi wake ulikuwa ukiendelea. Akatulia huko bidada huku akiemba kwa hofu. Aliomba kwa imani yake mtu yule asipate wazo la kuingia kwenye ule uchochoro na hatimaye kuingia kwenye ile jengo ambalo lilikuwa karibu kando kando ya barabara ya vumbi ambayo ilikuwa na wakazi wa mtaa huo waliitumia kupita na gari zao tu. Basi vishindo vya mtu aliyehisi anamfuata alivisikia vikipotelea mbali. Haraka haraka hakutaka kuendelea kukaa sehemu ile ambayo hakuwa na uhakika wa usalama wake, naye akatoka kurejea barabarani, akachungulia pande zote pasipo kuona mtu. Akaamua kufuata uelekeo tofauti na alivyokuwa anaelekea awali. Akachagua njia nyingine kabisa ambayo hakuwahi kuitumia hapo kabla, lakini mwelekeo wake alijua unaenda kutokea alikokuwa anahitaji kwenda. Kindumbwendumbwe iko kinaendelea bwana. Basi bwana alitembea na nusu kindumbwendumbwe kiliendelea. Basi bwana alitembea nusu kukimbia, mvua nayo ilizidi kunyesha, lakini hakujali zaidi. Alichojali ni usalama wake na mkoba wake.
Dudumizi.
Dakika 10 baadaye alikuwa akitokea kwenye barabara ya lami. Alishusha weni kidogo, akachagua kutembea kando ya barabara huku kila mara akigeuka kutazama nyuma ya kwa umakini zaidi kujua kama ule mtu akaona anaendelea kumfuatilia. Hapo kidogo ilikuwa amani baada ya kumpiga zile chenga mwili pale yule jamaa alikuwa anamfuatilia. Hakuna naye si mwingine, alikuwa ni yule mtu alikuwa anatoka maeneo yale ya ile nyumba ambayo ndugu yake muda sio mrefu alipigwa risasi. Sehemu nyingi za mtaa wa Shauri Moto zilikuwa hazijaendelezwa, hivyo alikuwa akipita kwenye mazingira pweke yaliyokuwa na nyumba za watu wachache. Licha ya upweke huo nyakati za usiku, lakini baada ya mapambazuko huwa kuna hekaheka za watu na vyombo vya usafiri. Sasa wakati akiwa anaendelea na safari, mara ghafla alisikia sauti ya ukali ikimwambia simama. Ikitokea kando mwa barabara, sauti ya kiume yenye mamlaka. Ingelikuwa ni wakati wa kawaida kwake angelisimama, lakini haikuwa wakati huo ambao ulikuwa na mengi ya kutisha kwake. Kwa hiyo akachagua kuchanganya miguu yake tu kuendelea kukimbia, masikio yake akiwa makini kuzihesabu hatua za mtu aliyekuwa akikimbia nyuma yake. Simama wewe mwanaharamu! Jamaa alipaza sauti huku akiongeza jitihada za kumkaribia. Bahati nzuri naye alikuwa ni mwanariadha mzuri tangu wakati wa makuzi yake. Hata wakati wa kusoma kwake alikuwa akishiriki riadha kwenye mashindano mbalimbali na alikuwa akiibuka kidedea kila mara, na hiyo ikamfanya Walimu na wanafunzi wenzake waliwahi kumpachika jina la Duma kwa sababu ya kukimbia, namna alivyokuwa anakimbia mbio ndefu na mbio fupi, na mara zote alikuwa akiibuka mshindi. Sasa jina la Duma lilifia na kuishia wakati akiwa chuo kikuu. Fani aliyochagua kusomea ilibeba muda wake mwingi kiasi cha kushindwa kutenga muda wa kushiriki michezo. Mara chache sana alipokuwa akipata nafasi alikuwa anatumia vyema kuonesha ujuzi wake wa kukimbizana na upepo. Usiku huo nyakati zilijirudia bwana. Alikimbia kweli kweli. Basi alikimbia mbio zisizokuwa na mwamuzi, zilioingia hadi mtaa madukani, mtaa ambao ulikuwa na makazi mengi ya watu. Usiku huo taa zilikuwa zinawaka karibia kila nyumba. Honi za magari pi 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 zilikuwa zinasikika nyuma yao. Yule mtu naye alikuwa anaendelea kumkimbiza, lakini haikuwa sababu ya wao wote kusimama. Waliendelea kukimbizana huku mkimbizaji kila mara akitoa lugha za matusi kulaani mwendo aliokuwa akipelekwa. Lakini angelifanya nini ikiwa kazi yake ni kumkamata mtu ambaye alikuwa anamkimbiza wakati huo? Lakini hakuwa ameona sura yake ni nani, zaidi ya kuona mgongo na kichwa kilichofunikwa na kofia ya sweta, mkono mmoja ukiwa usawa wa tumbo na mwingine ukipepea huku na huko. Basi akaendelea kumkimbiza. Gari iliyokuwa ikipiga honi ilikuwa ikiwakaribia sasa. Wakati huo huo wao walikuwa wakikaribia kuingia kwenye makutano ya barabara kubwa. Gari nyingine ilichepuka kutokea upande wa barabara kubwa. Jamaa akasikika akisema shenzi kabisa, akisema huku akisimama ghafla. Gari iliyokuwa nyuma yao nayo ilisimama ghafla, nusura igongane na gari iliyokuwa ikiingia kutoka katika barabara kubwa. Hapo kukazuka zogo baina ya watu waliokuwa kwenye gari iliyokuwa ikipiga honi kwa fujo na wale waliokuwa kwenye gari iliyokuwa imeingia ghafla kutoka barabara kuu. Na ilikuwa ni gari ya polisi wa doria usiku. Hiyo ikawa ni ahueni kwa binti, akaendelea na safari yake ya kukimbia. Ni nini ambacho kimejificha? Ni kina nani ambao wanamkimbiza? Je, ni watu wale wale ambao waliotoka kwenye lile jumba ambalo ameuawa Daudi muda sio mrefu? Na nini ambacho kinaendelea? Endelea kunipa sikio, sauti ya Simba sio fugwa. Hapa ni mkono wa bahati mwamba bwana. Kumbuka simulizi inaitwa Dudumizi. Ni dudumizi kweli kweli bwana, ndani ya sekua hiyo. Basi bwana, kituo chake cha kwanza kilikuwa ni mtaa wa Mali, mtaa uliochangamka na kibiashara. Biashara hapo hazifungwi bwana, yani muda wote saa 24 hapo watu wako macho. Ulikuwa ni mtaa ambao wavuvi walikuwa wakikutana na kupumzika. Wengine walikuwa wakiamua kujiburudisha kwa vinywaji vikali, pombe pombe, unajua tena, wengine wakinywa vinywaji laini. Watu mbalimbali kutoka pande tofauti walikuwa wakijumuika kuburudika, lakini kikubwa ilikuwa ni kupata supu ya samaki wabichi waliovuliwa baharini, wakiwa hawajapozwa na barafu au kupigwa na upepo kwa muda mrefu kabla ya kuuzwa. Sasa kutaniko la watu wengi ikawa fursa kwa dada Poa kujisogeza na kutega wapenda anasa. Ni sehemu kulikuwa na makahaba pia bwana. Walichagua maeneo yao ya mbali ya kumbi na starehe na baa. Lengo lilikuwa ni kupata wateja wa haraka haraka na wale wa kulala nao hadi asubuhi kwenye nyumba za wageni jirani. Sasa mvua ilikuwa ijulikani katika saa ngapi? Wakati huo Naomi Mtago alijisogeza kwenye baa moja iliyokuwa imechangamka kidogo, imechanganya usiku huo, muziki wa ara ukiburudisha, huku watu wengi wanawake kwa wanaume wakiwa wamekaa kwenye viti na wengine wakiwa wamesimama kukwepa mvua. Baa hiyo ilipata watu wengi wakati huo kwa sababu ya mvua kubwa. Ilikuwa ni miongoni mwa baa chache ambazo ilijengwa kwa kukabiliana na mazingira ya jua ama mvua. Paa la makuti likiwa juu yake, Naomi alijichanganya na watu wengine waliokuwa wakilewa na wale waliokuwa wakijikinga mvua. Alikuwa ameloa na yeye chapa bwana, alikuwa ameloa chapa chapa kabisa, huku mkoba wake ukiwa umenasa vyema kwenye mkono wake wa kushoto. Alikuwa akimtazama kila mtu kwa umakini wa kipekee. Hatimaye macho yake yakanasa kwa dada mmoja mrefu. Dada mmoja alikuwa amesimama kando ya jiko la kuchoma nyama. Alikuwa akiota moto uliokuwa ukielekea kuzima. Akamfuata akamwambia, shoga, naona umetepeta hadi ndani. Mwanadada alimchangamkia baada ya kumuona naye akisogea kwenye moto. Akamwambia, wewe acha tu shoga. Naomi alijibu huku akijilazimisha kucheka, lakini aliyokuwa nyuma yake anayajua mwenyewe. Sasa yule dada akamuuliza, ulikuwa unachetua? Aliulizwa, lakini alisita kujibu kwa sababu hakuelewa alitakiwa kujibu nini. Unajua yeye hakuwa anaelewa hizo lugha vizuri hizo za kuchetua. Sasa yule dada akamwambia kwamba wenzio tuliwahi kujikinga, au mwenzetu ulipata mvuvi, wanatoa hela hao, na leo nasikia bahari ilitema, yani hii mvua imetuharibia kweli. Mwanadada aliendelea kuongea huko Naomi naye akiishia tu kuguna. Naomi huyu ndio yule binti alikuwa anakimbia, na huyu mwanadada alikuwa anaongea naye alikuwa ni kahaba tu maeneo hayo.
Nini kitajiri, nini hatima ya Naomi na Daudi ndio hivyo. Nini kitaendelea hapo? Basi tukutane sehemu ya 17. Mimi naitwa mtoto wa Beka, sauti ya Simba asiyefugwa, uliokuwa nami tunalindima wote kwenye Dudumizi ili hapa. Nakwambia tu na nakusisitiza, mwalike na mwenzako bwana, utamu kama huu sio unaupata mwenyewe. Mwambie kwamba ajiunge na sisi Simulizi Club, aweze kupata uhondo wa Dudumizi na riwaya nyingine kali zinazoendelea kusimuliwa na wasimulizi wetu hodari kabisa. Basi tukutane sehemu ya 17. Bye.
Dudumizi.